PromoverTV, a home of testimonies.
Leo wanatangaza kwenye mitandao ya kijamii, free Gaza, free Gaza, free Gaza. Wanalazimisha kudai Israeli wamevamia nchi yao, na wanadai ni nchi yao. Kwa nini? Wao waliingia pale wakati Israeli wako utumwani wapi? Misri. Lakini Israeli wanarudi kwenye nchi yao, wanakuta kwao kuna watu. Kwa hawa ni wa kwao, hawa ni kwao. Ndio ugomvi unaendelea mpaka leo. Bwana atusaidie. Lakini sasa wakati wanaendelea hawa Waisraeli na mateso haya, Yoashi Mwabiezeri akafanywa kuwa kuhani wa Baali, akawa anachinja ng'ombe kwa ajili ya Baali. Akatokea huyu kijana mmoja aliyeitwa Gideon. Huyu Gideoni sasa ni mtoto wa Yoashi huyo huyo. Baba yake ni kuhani wa Midiani, anachinja ng'ombe za Israeli, anampa Mungu Baali. Alafu Gideoni Muisraeli, kabila ya Manase, ndani mwake kukaingia kitu kipya kinaitwa tafakari yenye ushindi. Bwana asifiwe. Hebu sema tafakari yenye ushindi. Na hiyo tafakari naomba niseme kwako ikawe nguvu ya wewe kushinda. Ikawe nguvu ya kushinda umaskini. Ikawe nguvu ya kushinda magonjwa. Ikawe nguvu ya kushinda kesi. Ikawe nguvu ya kushinda vikwazo vyote. Ikawe nguvu ya kumshinda shetani. Gideoni tafakari aliyoiweka ndani ilikuwa ni hii: mbona maisha yetu ya zamani za baba yetu Musa na baba zetu wengine sio haya tunayoishi sisi leo? Mbona Mungu alikuwa pamoja nao, alimpiga Farao na majeshi yake, akapasua bahari ya Shamu wakapita salama, akashusha mana jangwani na kwale wakala wakashiba, akapasua mwamba ukaleta maji, akawapiga mataifa mengi walioshindana na sisi. Hata Musa alipokufa, Mungu akatumia sanduku la agano na wana wa Asafu pamoja na Joshua, akapasua mto Yordani. Kupitia Joshua akasimamisha jua likasimama mpaka ushindi ukatokea. Akafikisha baba zetu mpaka hapa tulipo. Huyo Mungu kwani amekufa? Kwani amezeeka? Si yupo. Ninajua leo sisi ndio tulimkosea, lakini nguvu zake hazina expire date. Yeye ni Mungu wa kuokoa. Na kwa sababu hiyo mimi Gideoni sitapiga magoti kwa Baali. Ninajua yuko Mungu aliye hai. Hata iweje siku ya leo, saa yoyote atatokea huyu Mungu, na akitokea atanisaidia. Jamani, amina. Katikati ya mateso, katikati ya maumivu, katikati ya kuonewa, katikati ya magonjwa, katikati ya misiba, yuko Mungu aliye hai kwa ajili yako. Yako mawazo ya Mungu yaliyo kinyume na adui zako. Iko nguvu ya Mungu inayosema hautakufa bila kuyashuhudia matendo ya Mungu katika maisha yako. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Gideoni alipoweka hiyo tafakari, akafanya maamuzi.
Hebu mwambie mwenzako, fanya maamuzi baada ya tafakari. Mwambie tena, fanya maamuzi. Akasema hivi, ngano yangu wala mavuno yangu wala mifugo yangu haitaliwa na Wamidiani. Nitachimba handaki na nitaficha. Na tayari akachimba, akaanza kwenda kuvuna. Anavuna nafaka, anakuja kuficha. Wakati anaficha mara ya kwanza tu, ndani liko wazo la Mungu. Pale pale kwenye mti wa mwaloni lilipo shimo analoficha Gideoni, malaika wa Bwana akatokea akamwambia Gideoni, sikiliza, Bwana yuko pamoja na wewe, shujaa. Jamaa akajiuliza, shujaa? Shujaa ni mtu aliyepigana vita akafanyaje? Akashinda. Sasa mimi nimeshindwa mpaka naficha nini? Ngano. Naitwaje shujaa? Jamani, haleluya. Unapotambua kwamba msaada wako ni Mungu na ana nguvu kuliko adui yako, na imani yako ikapanda kwa Mungu, tayari vita umeishinda, iwe ya kiroho iwe ya kimwili, maana mpiganaji wetu ni Mungu aliye hai. Amen. Lile wazo la Gideoni lilimaliza vita ya Midiani. Bwana asifiwe. Ile tafakari yenye manufaa ile ilimaliza vita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuwe na maamuzi ya kimungu juu ya vita zetu. Tupende kumkabidhi Mungu maisha yetu, kazi zetu, familia zetu, watoto wetu, kila kitu chetu. Unapoweka tabia ya kumkabidhi Mungu maisha, lazima yeye atakuwa mlinzi wako. Bwana asifiwe sana. Gideoni akaambiwa, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Akajitafakari, akamuuliza, anauliza malaika, wewe nakuwaje shujaa? Na kama Bwana yuko pamoja na sisi, mbona haya mambo yote yametupata haya? Yako wapi yale matendo yake Mungu makubwa ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, si ni yeye Mungu aliyetuleta kutoka Misri mpaka ametufikisha hapa? Mbona sasa ametutupa? Bwana alimwambia nini? Lile wazo lile halikuwa la kibinadamu. Maamuzi unayoyafikiria yenye ushindi kwenye maisha, imradi yawe yenye nguvu ya ushindi, hata kama watu hawatakuunga mkono. Amini hili jambo ndugu yangu, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Malaika akamwambia hivi, usiogope, enenda kwa uwezo wako huu. Uwezo gani? Maamuzi. Ukawaokoe Waisraeli na mkono wa Wamidiani. Yaani kumbe yeye aliona Wamidiani ni wengi, aliona wamesha wamaliza, aliona walisha wateka, lakini kumbe Mungu anaiona imani ya Gideoni ni kubwa kuliko Wamidiani wote, na akaona hawajafanya chochote. Jamani, amina. Hebu turudi sasa kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukapitia kipindi kigumu kisicho na maelezo, na mara nyingi sana shetani anayefananishwa na Wamidiani anaweza akaishi kwenye familia. Ngoja nikwambie neno hili, ni ukweli usiopingika. Sisi leo tumeokoka. Bwana asifiwe sana. Sisi leo tumeokoka, si ndio? Lakini kabla uko baba zetu, babu zetu, mababu zetu huko, wao hawakuokoka.
Uongo kweli? Na kwa vile hawakuokoka walikuwa na ibada za kwao. Ibada za kwao zilikuwa ni nini? Gudu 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 gudu. Wanapandisha nini? Mizimu, si ndio? Nisaidie tu kusema ndio au sio. Bwana asifiwe. Yaani tumetoka kwenye familia hatari. Tukisema hapa tuulizane historia, kuna mwingine hatutaopoa hata moto kwake, hata chai hatutakunywa kwake, kwa sababu anakotoka kama si Bwana palikuwa panatisha. Bwana asifiwe sana. Wale babu zetu wengine walikuwa machifu, wengine walikuwa kwetu tunaita watemi, wengine walikuwa waganga wa kienyeji huko, wengine walikuwa wachawi, washirikina wakubwa, wengine hata ma Freemason kabisa. Unajua Freemason haijaanza leo, imeanza miaka miaka kwenye 1300 na huko ilikuwepo. Kwa hiyo wengine walikuwa huko ma Freemason, waliabudu mizimu, wengine mapepo, wengine mashetani, wengine kila mmoja sawa sawa na kitu chake alichoamini. Sasa kwa ile imani, kwa ile miungu walitolea kafara kama vile Yoashi alivyofanya kule kwa miungu ya Midiani. Walikuwa wakichinja ng'ombe, walikuwa wakichinja kondoo, walikuwa wakichinja mbuzi, walikuwa wakichinja kuku, wakiipa mizimu. Na kuna mwingine upo hapa leo, kila mwaka, hata mwezi juzi wa 12, familia yenu ilikutana huko kwenu kijijini, mkapalilia makaburi, ikachinjwa dume, mkala nyama pamoja. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Na wengine hawafanyi hivyo, lakini kwao hadi historia ya vile vinyumba nyumba vya kiganga vile vipo. Kuna mwingine mpaka leo una miiko, umeambiwa nyama yenye miguu mine usile, mwingine samaki usile, mwingine usitembee muda fulani. Nilitembea na mwinjilisti mmoja nikamshangaa, mchungaji kama mimi, yeye babu yake alimwapia asivae singlendi maisha yake yote, eti mizimu ilikataa. Na nikamkuta ni pastor na havai singlet. Nikamwambia ila wewe kweli ni mjinga. Yaani bado umeokoka na unaishi chini ya maagano ya mizimu. Nikamdharau kweli. Nikamwambia ukivaa, siku nikivaa babu aliniambia nitakufa. Na nilishuhudia mtoto wangu alivaa akafa, binamu yangu alivaa akafa, kwa ukoo wetu hatuvaagi singlet. Nikasema mmekwisha. Bwana atusaidie. Hizo ni mila na imani za mababu zetu wa zamani. Lakini hatukatai kwa sababu ni asili, tumetoka huko. Bwana atusaidie sana. Na kuna mwingine sasa, vile walivyokuwa wanatoa kafara sasa, walianza kutaja, kukabidhi mizimu majina yenu. Tunakukabidhi huyu fulani, tunakukabidhi na huyu fulani, tunakukabidhi na huyu fulani. Na vinatoa sadaka huku vinaiambia mizimu kwamba tunakukabidhi wewe miungu ya Kilinge, utakuwa Mungu wetu sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyotokea baada yetu. Kwa hiyo unakuta mnazaliwa nyinyi ni mali maalumu ya mizimu. Sasa matokeo, wewe unazaliwa leo unavisikia vihistoria kwamba babu yetu alikuwaga noma, Bibi yetu alikuwaga hatari, lakini wewe hujawahi hata kumuona, umekuta alishaga kufa zamani, lakini umekuta historia hiyo ya hatari. Bwana atusaidie. Sasa wewe huvijui, unafika hatua na dunia tulionayo leo, karne ya 21, ni dunia ya utandawazi. Tumeshaelewa ukweli. Mungu wetu halisi sio mizimu. Mungu wetu halisi ni Jehova. Tumeacha mizimu leo, tumeokoka. Sasa matokeo yake sasa kwenye wokovu huku, Mungu wangu, kila biashara unayoianzisha haileti mafanikio, ni hasara tu, hasara. Ukipanga jambo lolote la maendeleo, ukienda kulala unaota ndoto uko shule ya msingi, tena la tatu la nne, unaandika mtihani haukusanyi, au hata ukikusanya unaishia kupata zero. Mwingine unaota kwamba unafika chumba cha mtihani, unafika karatasi yako hauioni, unaitafuta we mpaka mwisho, karibu anamaliza ndo unaiona. Unaanza kujaza maswali hata hujayasoma vizuri, time over, unakusanya hivyo hivyo, karatasi inakuja kurudi, ohoho, zero. Unakuja kushituka ndotoni, moyo umenyong'onyea, na matokeo yake mipango yako yote inafeli. Unajua sababu? Bwana atusaidie. Huo, hebu sema utumwa. Huo unaitwa utumwa wa kiroho ambao unatokana na sio wewe, ila kuna madhabahu ambazo ni imani walizozianzisha baba zetu, na sisi tumeingizwa humo bila kujua na hatujazivunja. Amen. Kwa hiyo ndio maana pale kanuni nikazungumza siri ya kwanza, kabla hujajihukumu, kabla hujalaumu watu, jitafakari, hili tatizo limeanzia wapi? Amen. Unanielewa vizuri? Limeanzia wapi? Kuna mwingine uko Dar es Salaam, umetoka kwenu Iringa, Mufindi, vijijini huko kwenye tunyumba tule twa nikuue nikusamehe tule tumbavu za umbwa. Upo hapa Dar es Salaam, Mungu amekujalia unaishi kwenye nyumba nzuri, bati msauzi chini, tiles fresh kabisa, jiko lenyewe ulilonalo ni la gesi, lakini unaota ndoto uko kule Iringa Mufindi kwenye mashamba ya mbuga kule, tena unaota yani bibi yako ambaye alishaga kufa miaka anakulazimisha chukua jembe, chukua. Unasituka umenyong'onyea. Ukiona hivyo ujue uko na limit ya maisha inayotokana na maagano ya zile roho zinazofuatilia. Zinataka urudi kupokea kilinge, uwe mshirikina kama wao, ili ufanye kazi za mizimu. Lakini nataka nikwambie, tukishaokoka hatuna patano tena kati yetu sisi na vile vimizimu. Ukiona vinaendelea kuja kwako, ujue huo ni kautumwa fulani kanako kukonvert wewe uendelee kuwa mali yao. Kwa hiyo linalotakiwa, vunja huo utumwa huo, ukatae kwa jina la Yesu. Amen. Tuko pamoja kanisa. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri? Ndio maana huyu nani akagundua kwamba mbona Mungu tunaye, ila mbona ametuacha? Lakini tafakari ya Gideon ilileta matokeo. Kuanzia leo usirizike na hali mbaya.
Utakayoipitia kama utumwa, ila ione hali yoyote kwamba Bwana Mungu wako anaweza kukutoa, anaweza kukuponya. Jamani, haleluya! Unanielewa vizuri wana wa Mungu? Sema amina. Mungu ana nguvu za kututoa, ana nguvu.
Hii ni habari njema. PromoverTV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. PromoverTV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa PromoverTV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, WorldRemit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia PromoverTV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
PromoverTV, a home of testimonies.